Hayo ameyasema Ikulu jijini Zanzibar alipokutana na uongozi wa taasisi ya mwanaharakati Bibi Siti Binti Saad ukiongozwa na mwenyekiti wa taasisi hiyo Bi Nasra Mohamed Hilal pamoja na mshauri wa taasisi hiyo Bwana Abdallah Mwinyi Khamis. Katika maelezo yake, Rais Dr. Shein ameueleza uongozi huo kuwa mwanaharakati Bibi Siti Binti Saad amefanya mambo mengi ambayo yanapaswa jamii iyafahamu na hilo litafanikiwa iwapo taasisi hiyo itachukua jukumu lake hilo na kulifanyia kazi ipasavyo. Dr. Shein ameeleza kuwa mengi aliyoyafanya Bibi Siti Binti Saad hayaonekani hivi sasa na mengine yamebakia kwenye picha za kubuni pamoja na kuandikwa vitabuni tu. Hivyo ni jambo jema taasisi hiyo ikafanya juhudi za makusudi katika kuhakikisha mwanaharakati huyo anatambulika ndani na nje ya Zanzibar. Aidha, Rais Dr. Shein ambaye pia ni mshauri mkuu wa taasisi hiyo amesema kuwa katika suala zima la kumtangaza Bibi Siti Binti Saad ni vyema zikatumika kazi zake alizozifanya, ikiwa ni pamoja na nyimbo zake ambazo zilikuwa na sifa, mvuto, ghaiba na elimu kubwa kwa jamii wakati huo na huu uliopo sasa. Rais Dr. Shein ameeleza kuwa nyimbo za Bibi Siti Binti Saad zimeweza kuelimisha, kuburudisha, kuadabisha na kufunza jamii, kwani ziligusa katika mambo ya kisiasa, kiuchumi na kijamii. Rais Dr. Shein ameeleza kuwa iwapo kazi za Bibi Siti Binti Saad zitasambazwa, nyimbo zake zitapata soko kubwa sana katika ukanda wa pwani ya Afrika Mashariki, kaskazini na kusini mwa Afrika pamoja na nje ya bara hilo. Rais Dr. Shein ameutaka uongozi wa taasisi hiyo kutovunjika moyo kwa yale yote ambayo yalibuniwa na bado hayajafikia malengo yaliyokusudiwa, na kueleza kuwa waendelee na subira huku akipanga mipango na mikakati ya kuyafanikisha. Naye mwenyekiti wa taasisi ya mwanaharakati Bibi Siti Binti Saad Bi Nasra Mohamed Hilal amemweleza Rais Dr. Shein mafanikio yaliyopatikana katika taasisi hiyo pamoja na malengo yaliyowekwa na taasisi hiyo. Katika maelezo yake, mwenyekiti huyo amemweleza Rais Dr. Shein kuwa taasisi hiyo imeweza kufanya mambo mengi ikiwa ni pamoja na kufanya tafiti mbalimbali zinazohusiana na mwanaharakati huyo pamoja na makongamano ya Kiswahili, kutoa mafunzo ya uchoraji, kutoa vyeti vya wanachama na mengineyo. Bibi Siti Binti Saad alizaliwa katika kijiji cha Fumba mnamo mwaka 1870 na kuishi miaka 80 ambayo iligawika kwa miaka 40 ya kwanza ya uhai wake akiwa na jina la Mtumwa Binti Saad, wakati huo akiwa mfinyanzi wa vyungu vya kupikia na kazi nyingine za usanii wa mikono. Miaka 40 ya mwisho wa maisha yake kuanzia mwaka 1910 hadi 1950 alipofariki, alikuwa msanii na mwimbaji, hivyo alikuwa maarufu kwa jina la Bibi Siti Binti Saad, ambapo nyimbo zake zilipata umaarufu mkubwa na alikuwa mwimbaji wa kwanza wa kike kuimba nyimbo za taarabu tena kwa lugha ya Kiswahili. Taasisi ya mwanaharakati Bibi Siti Binti Saad ilizinduliwa rasmi Januari 7 mwaka 2014 na Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Ali Mohamed Shein. Taasisi hiyo imemkabidhi Rais Dr. Shein kadi ya wanachama, ripoti ya miaka 5 ya kazi inazozifanya taasisi hiyo pamoja na picha yenye maelezo kuhusu kuibuliwa kwa mwimbaji Bibi Siti Binti Saad na Bwana Muhsin bin Ali. Kutoka Ikulu jijini Zanzibar, mimi ni Omar Ahmed Mcheju.